بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء وإمام المرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين، وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، baada ya kumhimidi Mola wetu Allah Subhanahu wa Ta'ala na kumsalia na kumsalimu mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam, anasema Sheikh rahimahullah, bid'a ya 67 baada ya 100, i'tiqaduhum fi kathirin min adrihati al-awliya ikhtisasat ka ikhtisasat al-atibba, ni kule kuitakidi kwao fi kathirin min adrihati al-awliya, kuitakidi juu ya makaburi yaliyojengewa katika makaburi ya mawali, wakiitakidi ikhtisasat. Ikhtisasat maana yake ni Kiswahili sisi tusemeje, lakini wanasema kwa Kiingereza kuspecialize. Huyu ni specialist wa meno, ikhtisasat ka ikhtisasat al-atibba, kama vile ikhtisasat za matabibu, kuspecialize kwao kwamba huyu ni daktari wa meno, huyu daktari bingwa wa kadha. Faminhum man yanfa'u fi marad al-uyuni, wako katika mawalii au wako miongoni mwa mawalii wamespecialize fi maradhi al-uyuni, katika maradhi ya macho. Kwa hiyo una maradhi ya macho, basi nenda kwenye kaburi la walii fulani, ndio maana yake. Unaumwa na macho, nenda kwenye kaburi lile. Wa minhum man yashfi min maradhi al-humma, na wako wanaoponyesha kutokamana na maradhi ya homa. Una homa, nenda pale. Wewe unataka mtoto, nenda kwa walii yule, ndo anahusika na watoto. Wewe unataka biashara, basi nenda pale, yule ndo anahusika na biashara. Wako wanaoitakidi hayo. Tumeelewana vizuri? Na haya na tofauti haya na yale waliokuwa wakiitakidi makafiri wa Makka, Makuraish. Walikuwa wana masanamu mangapi kwenye Al-Kaaba? 360. Kila sanamu walikuwa na kazi lake, kila sanamu lina kazi lake, kazi yake. Wataka safari, kuna mungu wa safari. Wataka kuoa, basi kuna mungu wa ndoa. Hawa nao wakaitakidi kwa mawalii yale yale yaliyoitakidiwa na kufaru Quraish juu ya waungu wao. Bid'a, na hili halishiriki kwamba kuwa ni bid'a, hii ni shirki, hili ni shirki. Tufahamiana vizuri eh? Bid'a ya 68 baada ya 100, qawlu ba'dihim, ni kule kusema baadhi yao, qabru ma'ruf at-tiryaq, qabru ma'rufun au qabru ma'ruf at-tiryaq al-mujarrab, kaburi hili ni kaburi lenye kufahamika. At-tiryaq al-mujarrab ni dawa iliyojaribiwa. Tiryaq asli yake, maana ya neno at-tiryaq, kullu dawain liikhraji summi min aljismi, ni kila dawa inayotoa sumu mwilini, ni kila dawa inayotoa sumu mwilini inaitwa at-tiryaq. Hapa wanakusudia ni dawa mujarrab ambayo hutibu matatizo. Kwa hiyo kuitakidi juu ya aliyezikwa kwenye kaburi hilo kwamba anayafanya hayo, bila shak haya ni katika mambo ya kizushi yanayopelekea katika bid'a, kama sio bid'a yenyewe. Ya 69 baada ya 100, qawlu ba'd ash-shuyukh limuridihi, qawlu ba'd ash-shuyukh limuridihi, kusema baadhi ya mashekhe kuwaambia wafuasi wao, muridu wale wafuasi, mashekhe wa tariqa wakiwaambia muridu wao, wanasemaje hao baadhi ya mashekhe?
Kuambia muridu wao, idha kanat laka ila Allahi hajatun fastaghith, kama una shida yoyote kwa Allah omba kupitia kwangu. Au qal, au anasema istaghith inda qabri, njoo uombe kwenye kaburi langu nitakapokufa. Wakawajalia hawa kuwa ni shufaa min dun yashfa'una lahum, kama walivyosema makafiri wa Makka, ma na'buduhum illa liyuqarribuna ila Allahi zulfa. Kwa hiyo shekhe huyu anawaambia muridu wake waje watafute shafaa, waombe kupitia yeye. Shirk. Bid'a ya 170, bid'a 70 baada al-mi'a, taqdisu ma hawla qabri al-wali, taqdisu ma hawla qabri al-wali, kuvitakasa na kuviheshimu na kuvitukuza, ma haula qabri al-wali, vilivyopo katika pembezoni mwa kaburi la wali, min shajarin wa hajarin, iwe ni miti au mawe. Wanasema kila ambacho kimekurubiana na kimeshikana na sehemu takatifu nacho kinapata utakatifu. Kwa hiyo kama sehemu hiyo kuna kaburi la wali, kuna mti, basi na ule mti nao wapata baraka, una hadhi yake na una nafasi yake na una takdis, huwa ni muqaddas. Kadhalika kama kuna jiwe pembeni au pango pembeni ya kaburi la wali, nalo litapata takdis kwa kule kusuhubiana au kule kuwa karibu na kaburi la wali huyo. Wa i'tiqadu anna man qata'a shay'an min dhalik, na kule kuitakidi kwamba yeyote atakayekata chochote katika hivyo, imma akalivunja jiwe hilo au akaukata mti huo, anna man qata'a shay'an min dhalik, ya kwamba yeyote atakayekata chochote katika hayo, yusabu biadha, atasibiwa huyo kwa kupewa msiba na tatizo, atapewa musabu, yusabu biadha, atasibiwa kwa adha, atasibiwa kwa adha, yani atapewa la kumuudhi, maradhi, magonjwa au kadha, kuondokewa na mali au kuugua na vitu kama hivyo. Kwa nini? Kwa sababu amekata mti ambao una ukaribu na ujirani na kaburi la wali. Bid'a ya 71 baada ya 100, qawlu ba'dihim, fi qawli ya kusema baadhi yao, man qaraa ayatul kursi, yeyote atakayesoma ayatul kursi, wastaqbala jihata Sheikh Abdul Qadir al-Kilani, na akaelekea upande ambao lipo kaburi la Abdul Qadir al-Kilani, anaitwa Jailani au al-Kilani, yote ni sawa, Abdul Qadir al-Jailani au Abdul Qadir al-Kilani al-Shafi'i. Abdul Qadir al-Jailani hakuwa kama wanavyoitakidi hawa watu wa tariqa al-Qadiriyya kwamba alikuwa ni mwanakadiria na akidhikiri na akifanya kadha katika mambo yao ya kisufi. Alikuwa ni katika Ahlus Sunnah wal Jamaa, alikuwa na baadhi ya makosa makosa ambayo wanayataja baadhi ya ahlul ilm. Hata Sheikh Rabii hafidhahu Allah Ta'ala, mmoja katika risaili zake kataja habari ya Abdul Qadir al-Jailani, sikumbuki ni kitabu gani, inaweza kawa ni jamaa wahida la jamaat, au radi yake kwa Sayyid Qutbi, nimesahau jina lake ile risala. Baada wakati unasoma soma alafu hujui umesoma kwenye kitabu gani, lakini kitabu katika risail Sheikh Rabi' ametaja jambo la Abdul Qadir al-Jailani rahimahullahu ta'ala. Kadhalika ametaja na al-Imam Shamsuddin Dhahabi katika Siyar A'lam an-Nubala. Mkirejea kwenye Siyar A'lam an-Nubala mtapata habari za Abdul Qadir al-Jailani alikuwaje kuwaje, na ameandika kitabu kina mijallad miwili akiwajibu wale ambao watu wanadhikri zile feki za kukohoa na vitu kama hivyo. Na hii ni wazi kwamba haitakidi juu ya dhikri zinazofanywa na wanaojinasibu na yeye Al-Qadiriyya. Mmoja katika mawili, ima alikuwa ni mwanafunzi wa Abdul Ghani Abdul Wahid Al-Maqdisi mwenye Umdatul Ahkam, au alikuwa ni katika mashaikh wake. Nimesahau alikuwa ni imma ni mwanafunzi au sheikh wa Abdul Ghani Al-Maqdisi mwenye Umdatul Ahkam.
Mkirejea kwenye Taysirul Allam, sharh ya Umdatul Ahkam mwanzoni pale kuna maelezo pia yamemtaja Abdul Qadir Al-Jailani. Rejeeni kwenye Taysirul Allam ya Sheikh Bassam rahimahullah. Kauli ya baadhi yao, man qaraa ayat al-kursi wastaqbala jihata al-Sheikh Abdul Qadir al-Kilani, na akaelekea katika upande wa kaburi la Sheikh Abdul Qadir al-Kilani, wasallama alayhi 7 marratin. Na wameandika mengi hao masufi wa Qadiria ya uongo dhidi ya Abdul Qadir Jailani, mengi wameandika ya uongo kama sio yote. Katika hayo kwamba muridu wa Qadiria akizikwa, wanapokuja malaika wawili Munkar wa Nakiri kumuuliza maswali, anakuja Abdul Qadir Jilani sema achaneni naye, achaneni naye mfuasi wangu huyo. Mara malaika wale wote wanaondoka, wanaogopa. Na kuna kijana alitolewa roho, bibi akawa analalamika. Huyo bibi alikuwa ni mfuasi wa Abdul Qadir Jilani. Kufika kwa Abdul Qadir au kufika kwa yule bibi, vipi? Akasema mtoto jukuu wangu ndiye alikuwa akinitazama, amechukuliwa, amekufa. Amekufa tunapata tabu. Wewe katika muridu wetu, yeye katika muridu. Akaenda juu Abdul Qadir Jilani kumtafuta malakul maut, yuko wapi? Akamwona yule ana kapu ya roho, kapu zimejaa roho. Akamkimbiza, akampiga kikumbo, zile roho zote zikaanguka. Kwa hiyo kila aliyekufa siku ile alipata ofa, akafufuka. Mpaka yule mjukuu wake akaenda kumsaidia bibi yake huko, sababu ni muridu Abdul Qadir Jilani. Wanazungumza wenyewe. Rafiki yangu mmoja Mmanyema ameniambia amemsikia Sheikh Muhammad Nasr wakiwa Ujiji Kigoma, katika msikiti wa Kadiria ambao uliwahi kutokea mzozo kipindi fulani. Serikali au polisi wakaufunga ule msikiti. Kadiria wakaja na dhikri kutoka huko walipotoka. Msikiti umefungwa na kuna mapolisi wamekaa pale. Hawajafika, zile kufuli zikapasuka pale pale mbele ya polisi. Polisi wakakimbia. Kadiria wanadhikiri, nini imetoaje hizi kufuli za msikiti zikapasuka. Na akanambia mimi, amesikia kwa masikio yake, yuko hai bwana, yuko hapa Kariakoo. Anasema nimemsikia Sheikh Muhammad Nasr akisema usifanye mchezo na muridu wa Qadiria hata kidogo. Ukimchezea Abdul Qadir Jilani anakuwa mkali kama vile kuku na vifaranga wake. Anasema nimesikia kwa masikio yangu kumsikia yeye. Tufahamiana vizuri eh? Kwa hiyo haya tunayosema kwamba yameandikwa kwenye vitabu vyao vya Kiswahili, waweza kusema haya tofautiana na yaliyosikiwa kutoka kwa mashekhe wao katika itikadati batila. Anasema atakayesoma Ayatul Kursi na akaelekea upande wa Sheikh Abdul Qadir al-Kilani wasallama alayhi 7 maratin, na akamsalimia mara 7, assalamu alaykum wa rahmatullah, assalamu alaykum wa rahmatullah, assalamu alaykum. Yakhtu ma'a kulli taslimatin khutwa, kila salamu anainua hatua. Kwa hiyo piga hatua, assalamu alaykum wa rahmatullah, hatua ya pili assalamu alaykum wa rahmatullah, ila qabrihi, kulielekea kaburi lake. Qudiyat hajatuhu, kama alikuwa na shida zake na matatizo yatatatuliwa. Wewe huna mtoto, unataka mtoto, nenda kwenye kaburi la Abdul Qadir Jilani, piga hatua zako 7, msalimie, elekea upande wake, msalimie, basi ukija huko tena mambo yatakuwa mazuri. Na watu wanakwenda, wallahi alazim, wanakwenda kwenye kaburi lake, wanakwenda kwenye kaburi lake Baghdad, wanaomba, wanalishikilia lile kaburi limejengewa. Wakifika pale, ya sayyidana au ya sayyidi, ya maulai, amiddana amiddana, wanaomba ya habibi, wanamwita ya habibi, ya kadha, tusaidie, tusaidie.
Wanamuomba asiyekuwa Allah subhanahu wa ta'ala. Waman adallu mimman yad'u min duni llahi man la yastajibu lahu ila yaumi alqiyama wa hum an du'aihim ghafilun. Nani kapotea zaidi? Allah anasema waman adallu mimman yad'u min duni llah, nani aliyepotea zaidi akamshinda yule ambaye anamuomba asiyekuwa Allah. Man la yastajibu lahu ila yaumi alqiyama, ambaye hana uwezo wa kumjibu maombi yake mpaka siku ya kiyama. Wewe utaomba leo, utaomba kesho, kesho kutwa na mtondogo, hakujibu maombi yako. Man la yastajibu lahu ila yaumi alqiyama wa hum an du'aihim ghafilun, na hawa wanaoombwa kutokamana na maombi ya wanaowaomba wameghafilika, wala hawajui yanayojiri. Nani kapotea zaidi kuliko huyu? Allah anasema waman adallu mimman yad'u min duni llah man la yastajibu lahu ila yaumi alqiyama wa hum an du'aihim ghafilun. Kwenye aya nyingine, in tad'uuhum la yasma'u du'aakum walau sami'u mastajabu lakum wa yawma alqiyamati yakfuruna bishirkikum wala yunabbi'uka mithlu khabir. In tad'uuhum la yasma'u du'aakum, mkiwaomba hawasikii maombi yenu, na hata kama ikitokea wamesikia, ikitokea walau sami'u, na lau harfu gani katika lugha? Lau. Walau sami'u mastajabu lakum, na hata kama watasikia. Yani hapa elewa, manake hawasikii. Ukiambiwa hivi manake hawasikii, hawawezi wakakujibuni maombi yenu. Na siku ya kiyama ikifika watakwenda kuwakana juu ya ushirikina wenu. Kwa hiyo Allah ameliita hili ni ushirikina la kumwomba asiyekuwa Allah subhanahu wa ta'ala. Aya nyingine Allah anasemaje? Innal ladhina tad'una min duni llahi ibadun amthalukum fad'uuhum falyastajibu lakum in kuntum sadiqin. Wale ambao mnawaomba kinyume cha Allah ni waja kama nyinyi, waja kama nyinyi. Fad'uuhum, basi hebu waombeni. So amri kwamba Allah anaamrisha, hii ni tahdid. Falyastajibu lakum in kuntum sadiqin, tuone kama watakujibuni kama nyinyi ni wa kweli. Bid'a ya 72 baada al-mi'a, rashu al-ma'i ala qabri az-zawjati al-mutawaffa an zawjiha alladhi tazawwaja ba'daha. Rashu al-ma, kurashia maji, kurashia maji, rasharasha. Rashu al-ma, kurashia maji, ala qabri zawja, juu ya kaburi la mke, almutawaffa, aliyefishwa, an zawjiha, aliyekufa akamwacha mumewe, alladhi tazawaja ba'daha, mumewe aliyeoa baada yake. Zaimi, huku wakiwa wanadai wenye itikadi hii kurashia rashia maji juu ya kaburi la mwanamke huyu aliyekufa, anna dhalika, kwamba tendo hilo, yutfiu hararata alghaira, hupunguza joto la wivu, hupunguza joto la wivu. Kwa maana huyu mwanamke ambaye kwamba kafa ana wivu kule kaburini mumewe kwamba ameoa huku juu. Kwa kupunguza makali ya wivu ya huyu mwanamke aliyezikwa, watakuwa uende na maji ukarashie pale kaburini. Kwa hiyo wivu kaondoka nao duniani na yuko nayo kwenye maisha ya barzakh. Mambo ya uongo kabisa. Bid'a 73 baada al-mi'a, as-safaru ila ziyarati quburi al-anbiya'i was-salihin, kusafiri kuelekea kuzuru makaburi ya manabii na waja wema, na hii ni njia kuelekea katika ushirikina. Bid'a 74 baada al-mi'a, ad-darbu bit-tabli wal-abwaqi wal-mazamiri wal-raqsu 'inda qabri al-khalil alayhi salam taqarruban ila Allah. Wal-raqsu imeandikwa wal-raqsi sawa sawa, wal-raqsu. Ad-darbu bit-tabli, kupiga ngoma, wal-abwaqi, na matarumbeta, wal-mazamiri, na zumari, waraqsu, na kucheza, inda qabri al-Khalil alayhi salam, katika kaburi la Nabii Ibrahim alayhi salam, taqarruban ila Allah, kwa lengo la kujikurubisha kwa Allah. Na haya hufanywa na masufi, haya hufanywa na masufi. Tuliwahi kusema kwamba hakuna kaburi la nabii linalojulikana kwa dhati yake lilipo ila kabri la Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam bas.
Ibrahim ni kweli kwamba amezikwa katika mji wa Al-Khalil Qudus, lakini kuainishwa kwamba hili ndilo kaburi la Ibrahim wamekataa ahlul ilm. Lakini lipo kaburi wanasema la Ibrahim. Kwa hiyo sisi tunaendana na wao kwamba tujalie kweli kweli hilo ni kaburi la Ibrahim, japokuwa hakuna kaburi la nabii lenye kujulikana mahala pake zaidi ya kaburi la Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam tu. Kwa hiyo tujalie kwamba ni kweli tanazzulan, kwa kujishusha. Lakini pia je, yafaa kufanya haya kwenye kaburi la Nabii Ibrahimu? Hii ni bid'a, Sheikh ameiandika. Ziyaratul Khalil alayhi salam min dakhil albina nurun ala nur. Bid'a ya 75 ba'da al-mi'a, ziyaratul Khalil alayhi salam min dakhil albina, kumzuru Ibrahim ndani ya jengo, yani mtu anaingia mpaka ndani ya lile jengo ambalo kwamba ndani yake kuna kaburi. Bid'a ya 76 ba'da al-mi'a, bina'u ad-duri, kujenga nyumba fil kuburi, makaburini, wasakanu fiha, na kuishi humo. Watu kwenye makaburi wamejenga vibanda vyao wanaishi humo. Bid'a ya 77 ba'da al-mi'a, ja'alu rukhami au al-alwah au alwahin min al-khashab 'alayha, kuweka ar-rukham. Kuna kitu kinafanana na tiles wanapenda kuweka kwenye majengo makubwa kwenye ngazi, zaitwaje zile? Mabo. Mabo ndiyo rukham. Au alwahin, au mbao, min alkhashab, ambazo zimetokamana na khashab. Khashab ni mbao, au mbao zilizotokana na mbao, yani mti. Alaiha, juu ya kaburi. Kwa hiyo kuweka tiles au kuweka mabo na mfano wa hayo, yote ni katika mambo ya bid'a. Bid'a ya 78 baada al-mi'a, ja'alu ad-dara darabzin, ja'alu ad-darabzin ala al-qabri. Darabzin ni hajiz ala janibai as-sullam, ngazi. Ili upande ngazi kuna kuwa na kitu kinachokuzuilia wewe usianguke kulia na kushoto, unakishikilia hivi. Baadhi hutengenezwa kwa silver, kwa chuma au kwa zile nini, chuma za silver zile, au mbao, zile zinazokuzuilia wewe usianguke ili upande ngazi vizuri mpaka juu, huitwa ad-darabzin katika lugha ya Kiarabu. Kwa kuweka darabzin juu ya kaburi kulia na kushoto, haya nayo yote katika mambo ya bid'a. Bid'a ya 79 baada al-mi'a, tazyinu al-qabri, kuyapamba makaburi au kulipamba kaburi. Kaburi kawa lina nakshi nakshi, mara limewekwa hivi, mara limetengenezwa hiki, mara limetengenezwa hivi. Na makaburi wanasema ulama si mambo ya nakshi, kaburi ni mchanga tu basi, hatakikani jambo lolote kule la kulipendezesha kaburi. Naam. Na hili tumetofautiana sisi ahlu sunna waislamu na mashia. Mashia kwao kuwapamba makaburi ni jambo la kidini. Hata katika kitabu chao hicho kinachoitwa Ukweli wa Shia, Ukweli Risala, Ukweli wa Shia, wametaja haya kwamba wao wanapamba makaburi. Na kwa nini wanapamba makaburi? Wakatoa hoja zao huko za batil. Bid'a 80 baada al-mi'a, hamlu al-mushaf ila al-maqbara, kubeba misahafu kwenda nayo makaburini, walqira'atu minhu ala al-mayyit, na kumsomea mayit. Tukabeba misahafu yetu kwenda makaburini kwenda kumsomea mayit, iwe ni khitma iwe ni kadha, jambo hilo halifai. Bid'a 81 baada al-mi'a, ja'al al-masahif 'inda al-qubur liman yaqsudu qira'ata al-Qur'an hunak, kubeba misahafu kwenda nayo makaburini kwa anayekusudia kusoma Qur'ani huko. Yote haya hayafai.
Bid'a 82 baada al-mi'a, takhliqu hitan al-qabri wa umuduhu. Takhliqu hitan al-qabri wa umudihi, kuzivalisha nguo, talbisu thawb, takhliqu talbisu thawb, kuzivalisha nguo kuta za kaburi na nguzo zake, au kwa maana ya kuziremba na kuzipamba kuta za kaburini, za makaburi na nguzo zake.